Wiki kifupi tukaonana tukazungumza kama hivi, ambacho ni kikao cha taarifa. Mimi niseme niwapongeze, niwashukuru, mnafanya kazi yenu kwa weledi na kwa maarifa makubwa. Mwenyezi Mungu atawajaza kheri inshallah. Kwa mfano nyinyi jumuiya ya kina mama mkatengeneza utaratibu kwamba tunataka tujenge hospitali ya kina mama, hilo jambo mkalianzisha kama wazo tu, eh? Na mnapokea hilo wazo kwa sababu mimi nimeshalisemea sana kwamba tunalidaka sisi sasa. Kazungumza Mufti, lakini sisi tunalidaka, mnali hijack, mnakuwa nalo, alafu mnalifanyia mipango, mnafanyia mipango, mnaanza kutafuta kiwanja, sisi tunasaidia tafuta viwanja, kupatikana kwa viwanja, na viwanja vya BOKATA vilivyopo, hiki chukueni wakina mama, kutafuta na watu wengine ambao tumesaidia, alafu mtengeneze kikao, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu na Mheshimiwa wajumbe, tengenezeni kikao, mwaite wakina mama wengine mzungumze nao.
Naomba nianze kumshukuru Allah na kupeleka salamu za amani kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mufti, pamoja na alichokizungumza naibu katibu, kazungumza vizuri, kakupa picha. Naomba niongezee kidogo kwamba viongozi wa BAKWATA, JUAKITA na JUVIKIBA na Waislamu wote wa Dodoma walishiriki kikamilifu chini ya uongozi wa Shekhe wa mkoa, Shekhe Mustafa. Kwa kweli anastahili pongezi yeye na mashehe wenzake na wengine wote. Lakini kwa upande wa JUAKITA tuna mwenyekiti wetu alikuwa Mheshimiwa Fatma Mwasa, ndio akapata ukuu wa mkoa. Sasa Mustafa, Shekhe Mustafa akasema sasa nimtafute nani? Kampata mfanyakazi mmoja wa serikali anaitwa Bi Habiba Kisaka. Anafanya kazi katika ofisi ya PSPF pale Dodoma. Kwa kweli ametuongoza vizuri akina mama, tukishirikiana na sisi hapa tulikuwa pamoja, na alikuwa anaelekea, ukimpigia simu tayari kishatekeleza. Ukimpigia simu hata usiku wa tulikuwa tunaongea hata usiku wa manane, kwa sababu ilikuwa kama emergency na tulitaka tufanikishe, na nashukuru tumefanikisha kwa upande wa JUAKITA. Kwa kweli sisi tumefanya kazi kubwa na tumesifiwa. Jingine mheshimiwa ni kwamba naibu katibu kishazungumza, lakini mi naomba nirudie lile gari tulilopewa na mkurugenzi wa dawa na tabligh Sheikh Arif Suria, ililala nyumbani kwangu kabla ya kuondoka. Sasa mimi nikatoka, si Utundu pale mbele, nikaona ofisi ya Mufti, nikaambia mashallah, kumbe ofisi ya Mufti ina gari kubwa kama hili, limeandikwa pale
Ile basi.
pale kwa mbele. Sasa hili mimi nakupongeza kwa sababu gari hili lilitupeleka mpaka Dodoma, likatuzungusha, likaturudisha, hatukupata tatizo lolote. Na gari hili lako hili leo hii ninavyozungumza tayari imechukuliwa na mashehe, imekwenda na Mtumbo kufanya nini dawa. Kwa hiyo una mkurugenzi mahiri ambaye hakutuchaji hata senti 5. Tunamshukuru sana, na tuwe tunamtumia mara kwa mara katika shughuli zetu za Kiislamu.